The deputy president has now taken the lead in marketing the Jubilee Alliance Party, an outfit he says will be the vehicle to drive the affiliate parties in the current coalition government to State House come 2017.
Sisi watu wa Jubilee tunajua chama yetu ni gani 2017. Tunajua kiongozi wetu ni nani 2017. Wale wenzetu hawajui chama ni gani, hawajui kiongozi ni nani, na wanasema watashindana na sisi. Sasa watashindana na sisi kwa njia gani?
Ruto, who was in Murang'a, says Jubilee will mount one great united force that will not be shaken by the opposition.
Azma yetu ile tulipanga mbeleni ya kwamba tunataka kuunganisha Wakenya. It is unshakable and that is our focus and we are not going back.
The deputy president also used the occasion to criticize the opposition for engaging in endless politicking at the expense of constructive criticism, calling on all leaders not to engage in leadership of guesswork and instead focus on serving the people.
Hatuwezi kufanya siasa kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu, Januari, Disemba, mwaka hii, mwaka ile. Hiyo ni mambo ya kupotea. Kama namna gani?
Watu waache ile siasa ya mashindano kidogo kidogo. Kama mnashindana kwako na jamaa mwingine, hiyo siasa usilete kwa siasa ya kitaifa.
Leaders who accompanied him in the tour implored upon ICC to reconsider its position and relook afresh at the merits of the current Kenyan cases.
Appeals Chamber of the ICC has no choice than to reject what was decided by the first chamber about admitting recanted evidence, kwa sababu kwa kiwakili, kwa kisheria, hiyo haijasikika anywhere in the world, and it cannot be that the case of a deputy president will be the litmus test, because law does not operate retrospectively.
Tuko na wewe na sisi kama watu wa Central Kenya tunataka kusema Moses Kuria aliongea na akasema kuna wale watu ambao walikufix, na hao watu walikufix ni wale wale ambao pia walikuwa wanajaribu kufix Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni president wetu, na mpaka walikuwa wanamwambia hata asisimame president.
Kwa nini? Venye amesema juu ya witnesses, hawa witnesses wa bandia, hiyo ndio mzuri, ndio itasaidia Deputy President wetu atoke ICC. Kwanza mimi ni wakili, mimi nilisoma hiyo file na nikaona haina kesi, itaanguka.
The deputy president also toured Othaya in Nyeri, where he urged for unity among all Jubilee leaders to enable the coalition deliver on its promises to the Kenyan people.
Hawa Wakenya wakiungana, tukifanya kazi pamoja, tukiondoa ukabila, tukiondoa mgawanyiko, Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele na tutakuwa na taifa ambayo tutajivunia sisi wote.